Ni mkutano wa tisa, kikao cha 23 cha Baraza la Tisa la Wawakilishi. Waziri wa Fedha na Mipango Zanzibar Balozi Mohamed Ramia Abdiwawa amewasilisha hotuba makadirio ya mapato na matumizi ya wizara hiyo. Amesema kutokana na kuzuka kwa ugonjwa wa COVID-19 na kusababisha kushuka kwa uchumi wa nchi, sasa serikali imejipanga kufufua uchumi kwa kurejesha sekta zote muhimu ambazo zilifungwa kutokana na ugonjwa huo. Baada ya kazi, wajumbe wa baraza la wawakilishi wakapata muda wa kujipiga nyungu ya kisasa ambayo imeletwa barazani hapa. Huu ni mfano wa nyungu ya kisasa ambapo wajumbe wa baraza la wawakilishi wamepata nafasi kuingia ndani ya nyungu hii na wanatuelezea vipi hali wameiona baada ya kuingia na kuona matokeo ya nyungu hii ya kisasa.
Teknolojia hii walokuja nayo ni nzuri kwa sababu unakuwa huhisi kama unawezekana ukaungua, tofauti na sufuria lile la maji ya moto lilozoea sisi tunalitumia majumbani.
Ni more scientific kwamba unatumia nyungu sasa sio tu kwa uso lakini hata kwa mwili mzima. Kwa kweli ni ubunifu mzuri na kwa kweli mimi nimeipokea vizuri sana na nimefurahi, nimepata faraja kubwa kwamba sasa hivi nikiwa na nyungu saa yoyote, time yoyote nikiwa nyumbani, hakuna adha kubwa ya kuhangaika na mablanketi kujifunika.
Imenisaidia kwa kuongeza kinga ya mwili. Nyungu hii si mara ya kwanza wala si mara ya pili kuifanya mimi mwenyewe. Nyungu hii tumekuwa tukipigwa tokea wadogo kwa asili zetu, kwa mila zetu, silka na utamaduni wetu.
Hakika nyungu hii ya kisasa haina tofauti na nyungu zile za zamani tulizozizoea. Nayo inatumika katika kutumia kinga kwa ajili ya kujikinga na magonjwa mbalimbali ikiwemo ugonjwa wa COVID-19. Kutoka visiwani Zanzibar, Naima Haji, Azam News.